Rais Masoud Pezeshkian wa nchini Iran anasema Iran haitapiga goti kamwe mbele ya mataifa ya Magharibi. Rais huyo wa Iran ambaye amerejelea hali ya amani ya kushughulikia suala la nyuklia la Iran na uungaji mkono wake kwa hatua yoyote inayoleta amani na usalama. Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, amesisitiza kwamba Teheran kamwe haitasalimu amri wala kupiga magoti kwa nguvu kutokana na mashinikizo linapokuja suala la kuunga mkono maslahi ya kitaifa. Katika mazungumzo ya simu na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan mnamo siku ya Jumamosi, Pezeshkian alisema Iran haina wasiwasi hata kidogo kuhusu ukaguzi wa wakala wa kimataifa wa nishati atomiki IAEA kwa sababu inajitolea kwa kanuni za kimataifa na ina imani juu ya uwazi na amani ya shughuli za nyuklia. Hata hivyo, nasisitiza kwamba kuwekwa kwa nguvu na shinikizo au kulinyima taifa letu haki zake halali hakukubaliki hata kidogo, alisisitiza, akiashiria matukio ya kieneo baada ya kusitishwa mapigano kufuatia siku 12 za vita vya kichokozi vya Israel na Marekani dhidi ya Iran pamoja na juhudi za Ulaya za kuihimiza Iran kuanza tena mazungumzo hayo. Rais huyo alisema Iran kwa mujibu wa sera zake zenye kanuni daima imekuwa ikiunga mkono hatua yoyote ya kuimarisha amani na usalama, anasema rais huyo wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian. Hata hivyo, katika wiki hii kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusu suala la nyuklia ambalo wakati huu Urusi pamoja na China zimeamua kuingilia kati baada ya mataifa yanayojiita E3, mataifa ya magharibi kwa maana Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza zitachukua maamuzi ya kufanya mazungumzo na Iran juu ya suala hilo la nyuklia. Rais Masoud Pezeshkian amesema kwamba hata wakati wa mazungumzo na mataifa hayo ya magharibi, kwa maana mataifa matatu ya E3, ni kwamba Iran haitokubali kupiga magoti mbele yao wala kusalimu amri juu ya suala la nyuklia. Iran haijawahi kutafuta vita au ukosefu wa usalama, lakini imekuwa na ushawishi mkubwa katika kuleta utulivu na utulivu wa kikanda, Pezeshkian aliongeza, akiukashifu utawala wa Israel na Marekani kwa kulipua vituo vya nyuklia vya Iran kinyume na kanuni zote za kimataifa wakati wa mazungumzo ya nyuklia. Aidha, alishutumu kutochukua hatua kwa IAEA na kushindwa kwake kulaani mashambulizi ya kijeshi kwenye maeneo ya nyuklia ya Iran. Ingawa shughuli za Iran zimefuatiliwa na kukaguliwa na wakala wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa, Teheran imethibitisha mara kwa mara utulivu wa mpango wake wa nyuklia. Madai ya uongo na habari bandia pamoja na propaganda za vyombo vya habari zimekuwa msingi wa hukumu juu ya mpango wake wa nyuklia, Pezeshkian alielezea. Rais huyo pia amepongeza uhusiano wa kirafiki na wa kujenga kati ya Iran na Armenia na kuongeza, sera yetu inahusisha maingiliano ya kujenga na mataifa yote jirani na kulinda utimilifu wa ardhi ya nchi zote. Tunasisitiza maingiliano yenye nguvu, ushirikiano wa pamoja na kupanga kwa ajili ya mustakabali wa uhusiano wa pande mbili. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.